Wapenzi wa Bwana, jioni ya leo, Bwana asifiwe. Haleluya. Kabla sijaanza kuingia kwa kitabu cha Ufunuo, hebu nione mikono ya wale ambao tumekuwa nao tangu asubuhi mpaka sasa. Inua mkono. Mungu awabariki. Hebu nione mikono ya wale ambao wamejiunga nasi jioni ya leo, hawako wako asubuhi. Inua mkono. Ukiwa umeinua mkono, endelea kuinua mkono, usiinue kwa haraka, hakuna dhambi. Mnaweza kusimama mtuambie mlikuwa wapi tangu asubuhi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tunawakaribisha ili tuweze kwenda kwa pamoja tangu jana jioni mpaka Sabato. Tutakuwa na vipindi mfululizo. Wachungaji wenzangu, kila mtu ako na vipindi vya kwake. Mimi mwenyewe nina vipindi 21 na yule mwingine zake zote. Ukiandika baada ya makambi utakuwa umebarikiwa. Ukikaa bila kuandika, ushike tu hivi kwa mawazo, pia utakuwa kama umeshika, lakini ukweli utakuwa na kitu. Tunajifunza kitabu cha Ufunuo ambao ni unabii wa Ufunuo wa siku za mwisho. Na tunapojifunza kitabu hiki, ningependa nieleze sababu mbili ninapenda kufundisha kitabu cha Ufunuo ama unabii wa Ufunuo. Jambo la kwanza, nabii Danieli alipoonyeshwa matukio ya siku za mwisho na akaonyeshwa mambo ambayo hayana budi kutokea, Danieli alitamani awepo siku za mwisho, na akamwambia Bwana, ni lini mambo haya yatakayotokea na hata ni lini mwisho wa dunia? Maana aliona watu wakiwa na shughuli kupita kiasi, wakienda usiku na mchana, maarifa yakaongezeka. Na ndio natuona sisi watu wa siku za mwisho tunawasiliana kwa simu, tunapita kwa ndege, halafu barabarani, baharini, kila mahali. Hiyo spidi ambayo Danieli angefufuka leo aambiwe tu jana jioni tukifungua kambi, mchungaji Mjema alikuwa Kenya, muda usio mrefu saa 2 ako Mwanza, saa 4 ako Tanzania. Danieli leo angepelekwa hospitali na alazwe. Na ulize Mungu, ikiwa hii ndiyo ile dunia ulikuwa umesema mambo yake kwamba itaisha, haijaisha, nipatie sababu mbili za kufanya ni kuamini wewe ni wa kweli. Kwa sababu alionyeshwa mambo ya siku za mwisho akastuka. Kisha akaambiwa maneno hayo yatie muhuri mpaka siku za mwisho, yatie muhuri, you seal, yani kutia muhuri ni yafungwe, yawe sealed mpaka siku za mwisho. Na akaambiwa nenda ukalale. Danieli akaenda kulala, aliacha ametia muhuri. Hiyo ni miaka ya BC. Ukumbuke Danieli alikuwako kule Babeli, wala mnakumbuka kule Babeli, wakati wana wa Israeli walichukuliwa mateka wakapelekwa Babeli. Yeye alikuwa mmoja kati ya vijana waliochukuliwa Babeli na Nebukadnezaru akitawala Babeli. Na Nebukadnezaru alitawala miaka 43. Alitawala Babeli. Utawala ulianza mwaka wa 606 BC na Babeli ikaanguka mwaka wa 538 BC. Ukikumbuka hiyo miaka ni gani? Na alionyeshwa, na alipoonyeshwa akaambiwa maneno hayo ni ya siku za mwisho. Akatamani aweko aone, lakini baba alimwambia huwezi kungoja miaka hiyo yote mpaka mwisho, nenda ukalale. Siku za mwisho zilipofika, Yohana wa Ufunuo, mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wengine wote walishikwa wakiuawa, yeye peke yake akabaki. Wengine walipasuliwa na misumeno. Yesu alisulubiwa msalabani 31 AD, na ukumbuke miaka ya Danieli ni ya BC 31 AD. Na hapa wakaendelea kuuawa, wakaendelea kumalizwa. 34 AD Stefano akapigwa mawe, mnakumbuka. Na alafu ndio wakati anapigwa mawe, Sauli anashika nguo za wale wanampiga mawe. Sauli ndiye alikuja kuamini akiwa Paulo, akiandika kitabu cha Warumi mwaka wa 58 AD. Na hao wote waliendelea kuuawa. Lakini John the Revelator wa kitabu cha Ufunuo aliwekwa kwa mafuta, akachemshwa kama mandasi, hakufa. Wakamtoa, wakamweka kwa kisiwa cha Patmos. Yaani alitumwa kwa island ya Patmos, akatupwa kama kwenda kufa. Bwana akampata hapo, akamfunulia kitabu cha Ufunuo. Akamfunulia kitabu cha Ufunuo mwaka wa 96 AD, 96 AD, akiwa mzee zaidi tena wa mwisho katika wanafunzi wa Yesu. Tangu wakati alipofunuliwa, ni kusema Yohana aliambiwa afunue, ndio kitabu kinaitwa Ufunuo, afunue yale ambayo yalikuwa yamefunikwa, yalikuwa sealed na Danieli. Kwa hivyo Ufunuo na Danieli zinaenda pamoja. Ufunuo inafunuliwa mambo ambayo yalikuwa yamefunikwa, ndio inaitwa revelation. Maana yake you reveal what was sealed, you reveal what was sealed. Funua kilichokuwa kimefunikwa. Aliyefunika ni Danieli katia muhuri, aliyefunua ni Yohana akayafunua. Biblia mimi hunishangaza sana. Biblia ni kitabu cha ajabu, kwa sababu kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo, kitabu cha mwisho kingekuwa ni mwisho tena kinaitwa Ufunuo. Unaanzana na Mwanzo, ukienda kumaliza ndio inafunuliwa tena, ndio unaona tena zaidi ya kule ulianza. Na ndio kwa makambi haya saa 5 tunasoma Mwanzo, jioni tunasoma Ufunuo. Sasa ningependa tuangalie ni kwa nini tunasoma kitabu cha Ufunuo na tuweze kuelewa ni yapi ambayo yanatuhusu. Jambo la kwanza, waliokuwako huko mwanzo wakati wa Nuhu, waliokuwako huko mwanzo wakati wa Nuhu, bila kujua uhusiano wao na Mungu, wakaasi, wakala, wakanywa, wakawa watukutu, wakapita njia zote za uovu wakiongozwa na Ibilisi. Mlango wao wa rehema ukafungwa. Mlango wa rehema umefungwa mara 4 huko nyuma, na mlango wa rehema utafungwa mara ya 5 na ya 6 wakati wetu. Mlango wa rehema wao ukafungwa huko nyuma. Ukisoma Mwanzo 6 fungu la 3, fungu la 4, la 5, utasikia baba akighairi kwa nini alimuumba mwanadamu. Soma hilo fungu la kwanza, ni 6 Mwanzo. Msomaji alikuwa anakaa hapo na alikaa kama wewe, kwa hivyo unaweza kukaa chonjo, maana tutasoma ni Ufunuo 6 naro fungu ni la 3, sio Ufunuo. Mwanzo 6 naro fungu ni la 3, halafu na fungu la 4 neno la Bwana linasemaje? Tutaenda kwa haraka kwa sababu ninataka tu kueleza kwa nini tunasoma kitabu cha Ufunuo.
Mwanzo 6 mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Soma fungu la 6 na 7.
Fungu la 6 linasema, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
Asante. Neno la Bwana linasema kwamba wakati wa Nuhu wanadamu wote waliokuwa duniani Mungu alighairi akasema, kwanza walikuwa wanaishi miaka 900, miaka 800, akapunguza miaka mpaka 120. Hawakuelewa kwa nini wamepunguziwa, wakaendelea kuwa waovu zaidi. Ndio akasema Noa akamuita mtumishi wake Nuhu, kamwambia, nimeghairi, kwa nini niliumba mwanadamu? Nitamaliza kila kitu, hata na wanyama wa mwitu. Dunia hii Mungu aliumba, tutaendelea kusoma saa 5 juu ya uumbaji. Dunia hii Mungu aliumba wanyama wote na kila kitu. Mwanadamu aliumbwa mwisho kabisa. Na kama kuna kiumbe kimesumbua Mungu kuliko viumbe vyote ni mwanadamu. Na wanyama wote amewapatia miguu minne. Mwanadamu ni miguu miwili na amesumbua Mungu kupita kiasi. Angekuwa na nne. Angekuwa na nne. Na ajabu ni kwamba ni kiumbe majaribu, taabu tupu. Na ndio Mungu akaamua kuliko aishi miaka 900 ikaletwa 120, 120. Hata wakati wetu ni wakati wa Daudi ikaletwa 70. Na wanadamu hawajachunguza kwa nini itolewe 900 iletwe 120, na hata baadaye ikaletwa 70. Na wakati wetu huu hata 50. Ukiona mwanaume na mwanamke wa miaka 50 unaomboleza, wamezeeka kupita kiasi. Na kama dunia itakaa kabla Yesu hajarudi ikae, watu watazeeka na wanakufa na miaka 40. Uovu umeongezeka. Akafunga mlango wa rehema wakati wa Nuhu, wote wakamalizwa. Mlango wa rehema ukafungwa mara ya pili, Sodomu na Gomora. Wakati walipoasi, wakaasi kupita kiasi, na Bwana akaghairi tena kwa sababu ya mji wa Sodomu na Gomora, watu karibu milioni 2, akaamua wote waweze kuangamizwa. Hebu soma katika kitabu cha Luka 17 fungu la 26, 17 fungu la 26, ili uweze kusikia juu ya Nuhu, juu ya Lutu na wakati wetu huu. 17 fungu la 26 mpaka 29. Luka.
Luka 17 mstari wa 26 inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndio. Endelea.
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Endelea.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Ndio.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Mlango wa rehema ulifungwa siku za Nuhu, na ilipofungwa walikuwa nakula na kunywa, wakaasi, wakafanya maovu, walioana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanyama, wote wakaoana, hata na wamama kwa wanyama. Mungu akasema uovu umefika mbinguni, sitakubali tena. Akamaliza dunia ya kwanza. Mlango wa rehema ukafungwa. Wakaendelea tena, ndivyo neno linasema, Sodom na Gomora, uovu ukaenda ukafika pale pale ulikuwa umefika tena. Mungu akatuma malaika zake, kaambia mwende mwage moto wamalizwe.
Lakini wakapitia kwa mtumishi wa Mungu, rafiki wa Mungu Ibrahim. Kaenda akaanza kuelezwa. Na yeye aliposikia ni Sodoma na Gomora, Lutu amejaa huko na familia yake, wanaishi mjini. Watu hawakuanza kuishi mjini sasa, na maovu ya mjini haikuanza sasa. Na kila mtu anapenda kuishi kwa mji. We are all city dwellers. Abraham aliposikia hayo maneno akasonga karibu, akajaribu kuongea na malaika, akiongea na Bwana anasema, na Bwana anaomba asigairi, asifanye, hasira yake isiongezeke, mimi mtumishi wake naendelea kuongea naye. Je, ukipata watu 20 waaminifu Sodoma na Gomora? Hata Bwana akaongeza, nikipata 10, 15 sitamaliza mji. Abrahamu akaendelea, Bwana asikasirike, mimi mtumishi wake. Akaendelea kupembeleza, na ukipata 10. Akasonga mpaka 5, watu ambao ni milioni 2. Ibrahim akasema, Lutu mwenyewe, mke wake, wasichana wake wawili na wale wengine wachache, na kuna makanisa karibu matatu, wazee wa kanisa na wahubiri. Hii watu wote wakikusanywa watafika karibu 30. Ibrahim akaenda akijua Sodoma na Gomora haitaungua, wacha wafike kwa mji. Mji wote watu watano hawangepatikana. Hata Lutu mwenyewe na wasichana wake na mke wake hawakuwa tayari. Walitolewa kwa lazima. Wanaambiwa anakimbia kuambia rafiki, wanaambiwa wanakimbia kuambia wasichana wake kula wameolewa. Mke wake anasikia hawezi kuondoka, anachukua vitu anaweka kwa bagi, kisha anatoa na kushangaa na hii wageni na habari mbaya ambayo wamelete. Dakika ya mwisho kabla kupambazuka, Lutu akashikwa mkono, mke wake akashikwa, watoto mbio. Walipokuwa wanatoroshwa, moto ukamwagwa kutoka nyuma ili waongeze mbio. Walipoona moto walikubali, walienda mbio ya kutosha. Lakini wakiwa njiani, Lutu anaomba malaika, tusiende kwa milima, twende kamuji kalikuwa hapo Soari, kamuji kengine, yani watoke city waende kwa town. Hiyo ndio kawaida, unatoka Dar es Salaam mji mkubwa ili utorokee kamuji kengine karibu na kwenu, mahali utaenda kukaa, hutaki kwenda huko ndani ya reserve. Yeye akajaribu, kaambiwa na malaika, mahali imefika hakuna mchezo, ni kwa milima. Na si kwa sababu ya imani, si kwamba walikuwa na imani. Na ndio ugundue hakuna kitu kibaya kama kuishi ndani ya mji na ndani ya mji mahali maovu yameongezeka, na usiwe serious na familia yako. Wakiwa katika kutoroka, waliambiwa asiangalie nyuma. Mwanamke akasimama kuangalia nyuma, na ili neno la Mungu liwe la kweli, akasimamishwa hapo milele, akawa kisuguu, jiwe la chumvi, akasimama akiangalia Sodomu. Wanawake wote duniani wajifunze na mwanamke huyu ambaye maisha yake alipenda mali za dunia na aliingia kwa shughuli hizo, na ambayo alikataa sauti ya Mungu, akaangalia Sodomu na Gomora. Hakuwa na muda na watoto wake, alikuwa na muda na mali za duniani. Yeye akasimamishwa akawa jiwe akiangalia Sodom. Lutu akaongeza mbio, wasichana wakaongeza mbio, lakini wote ni magaidi watatu ndio wametolewa Sodoma. Gaidi moja limekwama likasimamishwa, magaidi matatu wakatoroka. Wote walipotoroka kufika kule walienda kwa pango, hata bila kueleza maana sihubiri juu ya Lutu, wewe unaelewa ile kazi waliendelea nayo. Ndio hao wadada wawili and their sisters ndio wapike pombe, walijifunzia huko. Si unaona walikuwa na ujuzi wa kupika pombe. Ndio mzee apewe pombe alewe mpaka alale na watoto wake. Hakujua hii ni pombe ndio anywe, hakujua.
Unafikiri yeye alidhani ni uji? Kamzee kalikunywa kakalewa maovu yote. Na kutokana na hao wasichana wawili ndio unaona ndio walizaa hao watoto wako Iraq na wengine wako Iran. Iraq na Iran wanapigana siku zote. Hawa ni cousins, watoto wa mama wawili ambao ni sisters, wanapigana miaka yote, na walitoka hapo chini Sodom wakatorokea huko. Nyumba ya Rutu iliharibika. Magaidi ndio hao wanapika pombe. Haikuwa mara ya kwanza hata kunywa, mwenye kupewa hata naye akanywa. Kuna mambo huwezi kuchunguza ukaelewa, lakini Sodomu na Gomora mlango ukafungwa, wakaangamia milele. Mlango wa rehema ukafungwa tena mara ya tatu, wakati Yesu amekuja kwa watu wake, na alikuja kwa walio wake, hawakumtambua, walimuita mwana wa Yusufu. Hata kuzaliwa kwake walikaa makanisani, masinagogi, wanasoma scrolls kubwa na wakijua atazaliwa, lakini hawakujua atazaliwa lini. Viongozi wa dini wakakaa mpaka alipozaliwa huko. Wale wachungaji wa kondoo, wachungaji wenyewe wa kondoo huko porini ndio walijua amezaliwa, na wakaona nyota. Mamajuzi wakaona nyota, wachungaji. Malaika akawatokea akawaambia, wachungaji wa kondoo, watu ambao hata huwezi kuelewa, hata wakija kwa hili kanisa kuchaguliwa kazi ya bawabu itabidi akae miaka mingi. Yaani mtu tu hivi ati unafanya kazi gani? Kuchunga kondoo. Ndio kama utapewa kazi ni kusaidia kupanga viti huko nyuma. Mtu akitokea anafanya kwa bank na anasimamisha shangingi, mwaka moja baada ya kubatizwa na kukaa mwaka wa pili unachaguliwa treasurer. Kawaida unachaguliwa ama mwenyekiti wa ujenzi, maana iko mchungaji wa kondoo, mbuzi, kondoo. We utaishi ukiwa shemazi miaka mingi. Utachaguliwaje mzee wa kanisa? Utachaguliwaje treasurer, hata chairman wa ujenzi? Na kondoo ni nini ingine unajua? Na ni kondoo peke yake. Utasimamiaje ujenzi? Utajengwa lini? Utadumu hapo na utapewa kazi tu ingine, hata hiyo ya shemazi si rahisi. Utakaa hapo mtu wa maana ukionekana, lakini ukweli kwa rekodi ya kazi haupo. Malaika alienda kwa hao akajifunua kwao, na tangu wakati huo wakachelewa kujua Yesu amezaliwa, wakachelewa kujua Yesu mkombozi. Hata akitembea huko walimuita mtoto wa Yusufu. Ndio unasikia destruction of Jerusalem. Hapo hapo inasema yeye aliwaambia, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu na siku zao za uovu. Akawaambia, ndio siku hiyo mtakaposikia mtu aliye juu ya nyumba asitoke, na muombe kwamba wakati huo usiwe wakati wa baridi ama siku ya Sabato. Ni wakati wa destruction of Jerusalem, wakati ilipobomolewa na wakachukuliwa mateka, na iliangamizwa mara ya pili Yerusalemu. Mlango wa rehema ukafungwa kwao. Na ndio nasikia Paulo akasema, na hii habari njema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ikapelekewa Gentiles. Gentiles wanaitwa watu wa mataifa. Hebu soma 14:27 Acts. Matendo ya Mitume 14 Acts
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 27.
27.
Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani.
Ndio. Mataifa yakafunguliwa mlango wa imani. Taifa la Israel mlango ukatoka kwao ukaelekea kwa watu wa mataifa. Na kwa sababu ya kufungwa kwao sisi tukapona.
Maana alikuja kwa watu wake hawakumtambua, akaja kwa walio wake hawakumtambua, walimuita mwana ama mtoto wa Yusufu. Mlango wa rehema ukafungwa. Mlango ulifungwa wakati wa Nuhu, mlango ukafungwa wakati wa Sodoma na Gomora, mlango ukafungwa wakati wa Yesu Uyahudini, na mlango ukafungwa tena mara ya nne wakati ilipohubiriwa 1844. 1844 kulikuwa na lot of reformation. Ukisoma Selected Message, kitabu kinaitwa Selected Message Book 1 page 63, ambao ilihubiriwa na watu walihubiriwa na watu walitangaziwa, dunia walihubiriwa, wakasikia Yesu anarudi. Makambi watu 8,000, watu 10,000. Kulikuwa na kitu kinaitwa the Millerites movement. Wengi walikataa, wengi walikubali. Waliokataa walikataa milele na mlango ulifungwa kwao. Waliokubali hata alipokosa kuja wakawa na disappointments, mvunjiko wa moyo wa 1844, lakini wakaonyeshwa Yesu haji duniani, ameingia patakatifu pa mbinguni, patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. At least ikawafariji kiasi, lakini namba kubwa wakavunjika moyo milele. Mlango wa rehema ukafungwa kwao. Hiyo ni ya nne. Mlango wa rehema unaelekea kufungwa sasa, na utafungwa kwanza kanisani, baadaye utafungwa kwa dunia nzima. Mlango uko wazi na umewekwa wazi, na ndio tunaimba mlango uko wazi, mlango wa wema, na Yesu ameuweka wazi, na akifunga hautafunguliwa tena. Anasema katika Ufunuo 3 fungu la 20, tazama nasimama mlangoni ninabisha, mtu akisikia sauti yangu atafungua. Ili uweze kuelewa na mambo haya, ndiyo sababu tunasoma kitabu cha Ufunuo, ili tuweze kuelewa the events, the coming events, matukio ya siku za mwisho. Na sisi watu wa siku za mwisho tusiwe kama wale wa siku za Nuhu, kama wale wa Sodoma na Gomora, kama wale Wayahudi walikuwa kwa wakati wa Yesu, kama wale wa 1844. At least tuweze kuwa tofauti kidogo. Sasa twende kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, nayo onyo linatolewaje? Soma Ufunuo
Ndio, Ufunuo sura ya kwanza.
sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la tatu.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa.
Kabila. Maana si kuhubiri, tunajifunza. Tulikuwa tumeagana masaa ya mchana kwa wale amuku wako. Wakati inasomwa usihangaike sana, andika halafu usikize, ili msifanye kazi moja watu wawili ambao ni kazi ya mtu mmoja. Na kwa sababu yeye ndiye anasoma na mic, hata wewe ni shahidi, unaendelea kusoma na anasoma, unaendelea kujichokesha bure. Sasa soma
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu,
awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kutokea upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana,
Akalete kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ndio mambo yote aliyoyaona. Endelea.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo.
kwa maana wakati u karibu.
Kwa maana, ndugu zangu, malizeni. Kwa maana.
Wakati u karibu.
Kwa maana.
Wakati u karibu.
Sasa swali ni ufunuo Yesu Kristo ambao alipewa na Mungu, akampa kwa mkono malaika amletee Yohana. Na baada ya kufunuliwa, Yohana alisema, heri mtu yule afanyaye nini? Kenya. Kenya, heri yule mtu afanyaye nini? Semeni moja, heri yule mtu afanyaye nini? Tanzania, na yule afanyaye nini? Mumesema nini? Kenya muanze, heri yule mtu afanyaye nini? Tanzania, heri yule mtu afanyaye nini? Uganda, na yule afanyaye nini? Hata siwezi kuuliza mara ya pili. Somali, semeni, Somali, semeni, na yule afanyaye nini? Eh? Sasa imesemwa hapa asomaye, na nyinyi mnasema asomaye. Mambo ni matatu tumesoma. Kenya tuanze, heri yule mtu afanyaye nini Kenya? Tanzania, na yule afanyaye nini? Uganda, na yule afanyaye nini? Uganda, na yule afanyaye nini? Asikie na imesemwa hapa. Somali, na yule afanyaye nini? Ha? Ongezeni sauti. Na yule afanyaye nini? Na yule ashikae yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati uko namna gani? Time is running out. Mambo ni matatu. Heri yule asomae na yule asikiae na yule ashikae yaliyoandikwa humo, maana wakati. Hayo ndiyo yale Yohana alisema. Sasa soma 12:17 Ufunuo inasema namna gani? Amesema heri kusoma, heri kushika, kwa sababu wakati u karibu. Sasa inasemaje neno la Bwana ili tuweze kusikia? Anasema namna gani? 12:12 Ufunuo.
Ufunuo 12 mstari wa 17 anasema,
Akisha soma nitauliza swali. Soma.
joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndio. Ilikuwa 12:12, nasikia unasoma vitu vingine.
Nimesoma 17, 12, 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Swali, kina nani wanakaa huko? Tanzania, kina nani wanakaa huko? Tanzania, kina nani wanakaa huko? Simuseme kama mnaelewa ni nini museme. Uganda, kina nani wanakaa huko? Hata afadhali nyinyi mlikuwa mnajaribu. Ukisikia Uganda wanasema sisi, uelewe. Inasema shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Hawezi kusema sisi na hamjafika huko. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Inasema shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Kina nani hao wanaambiwa washangilie? Kina nani hao? Ole wa nchi na bahari, maana ameshuka kwenu. Somali, ni kina nani hao? Afadhali at least mnaongea kitu. Huwezi kusema sisi, hakuna kitu inaitwa sisi katika Biblia. Ni either malaika ama wanadamu. Na ndio ole wa nchi na bahari, maana amekuja kwenu, ana ghadhabu, anajua ni wakati mchache umebaki. 12:12 Ufunuo ndio tumesoma. Halafu inasema heri wao wasomao na hao wasikiao na hao wanaoshika maneno ya unabii huu, yani wanaoishika.
Kwa sababu wakati umefanya nini? Kwa hivyo Yohana anasema soma, sikia, shika, tii, fuata, maana wakati umeisha. Halafu mbingu inatangaza, ole wenyu dunia mumepatwa, amekuja kwenu, ana ghadhabu nyingi, ana hasira tele shetani, na kazi yake amekuja na hasira. Ndio naye Petro na Yohana wakasema yeye ni kama simba agurumaye, anazunguka zunguka, akipata mtu afanye nini? Mtu humeza baada ya kutafuna. Wewe unamezwa bila kutafunwa, maana wewe si kitu mbele ya shetani. Hakutafuni na wala wewe si kitu ya kutafunwa, unamezwa tena haraka. Anakutafuna saa ngapi? Wewe ni kakitu hakatafuniki, unamezwa, kumezwa, kumezwa. Hata wewe unameza baada ya kutafuna. Na yeye Ibilisi anazunguka anakutafuta akumeze kwa njia gani? Na anazunguka atumeze kwa njia gani? Na imetangazwa yuko duniani tangu wakati huo wa Yohana. Yohana aliona akajua ni wakati mchache. Yohana akaona, Petro akasema, wote wakaona wakati umeisha, dunia imeanza kutekwa nyara na kumezwa. Kivipi? Sasa tuende Ufunuo 13. Kesho tutakuwa na projector, tutajaribu kuonyesha picha kidogo hapa, halafu utaona at least kitu. Sasa soma Ufunuo 13, soma Ufunuo 13 fungu la kwanza la pili.
13 mstari wa kwanza na wa pili.
Andika tu usikize, maana ikisomwa nitawauliza. Hapa ndio tutamaliza, tutakaa hapo kiasi, tutakaa kaa kidogo na nitakuuliza maswali mawili matatu. Ufunuo 13 hapo, na tutakaa hapo, na kuna mahali itafika itasomwa, nitakuuliza maswali, mtajibu, na maswali kama mawili mtaanguka flat. Kwa hivyo sikiza. Kwa hivyo nakuambia mapema, ingine utashika na ingine utaanguka mwenyewe kwa hiari.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndio.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Asante. Hapa kuna mnyama, naomba uniletee kiti kimoja hapa. Naomba uniletee kiti kimoja hapa. Kuna mnyama, neno la Bwana linasema John the Revelator akiwa katika kisiwa cha Patmo alionyeshwa na akaona mnyama, akaona mnyama. Na alipoona mnyama, kulingana na Biblia, mumesikia mnyama anatoka wapi? Anatoka wapi? Maana hii imesomwa tukisikia wote na wauliza, mnyama ametoka wapi? Ana vichwa vingapi? Ana pembe ngapi? Wengine wananiambia 7, 10, wanapitanishwa. Usipotee saa hii tu. Mnyama, swali la kwanza, ametoka wapi? Ana vichwa ngapi? Ana pembe ngapi? Miguu yake kama ya nani? Miguu yake kama ya nani? Kichwa chake kama cha nani? Utafanya kazi mingi, maana viti nitaitisha vingi. Kwa hivyo ndio nilitaka ile ambayo sawa. Ana vichwa ngapi? Ana vichwa ngapi? Ana pembe ngapi? Ameonekana akitoka wapi? Mwili kama wa nani? Mwili kama wa nani? Miguu kama ya nani? Kinywa kama cha nani? Amekalia kiti cha nani? Amekalia kiti cha nani? Kenya amekalia kiti cha nani? Tanzania amekalia kiti cha nani? Mumefika mahali kuna uteresi. Uganda amekalia kiti cha nani?
Eh? Cha enzi. Somali amekalia kiti cha nani? Sasa msomaji.